Karibu, hii ni Hoja Mezani na tunazungumza hapa kuhusiana na masuala ya kilimo, ikiwa mwamko wa vijana kujihusisha zaidi katika masuala ya kilimo hivi karibuni unaweza ukasema ni mkubwa, ikiwa tunajadili pia kuhusiana na hatua zilizochukuliwa kuinua kilimo biashara kwa vijana, na hii ni kwa sababu Wizara ya Kilimo ilitangaza Februari 23 kuanza kwa awamu ya kwanza kwa majina 812 ya vijana waliochaguliwa kujiunga katika programu ya BBT ama Building Better Tomorrow Youth Initiative kwenye masuala ya kilimo biashara. Na serikali pia kupitia programu hii inawezesha vijana kushiriki kilimo biashara kupitia mashamba ya pamoja kwa maana ya block farms. Awali wizara hiyo ilitoa tangazo kwa ajili ya vijana kuwasilisha maombi kupitia tovuti ya www.bbt.kilimo.go.tz ili kujiunga na mafunzo hayo ya kilimo biashara. Na mengi yanafanyika ikiwa ni kuendeleza kukuza uelewa kwa vijana hawa ambao wana kiu ya kushiriki katika masuala ya kilimo. Na tutajadili hapa na kuzungumza na vijana ambao wenyewe wamejikita katika masuala ya kilimo biashara na kilimo kwa ujumla, kufahamu ni kwa namna gani haya yanafanyika na kipi ambacho kinapaswa kuboreshwa ili kuendeleza kutoa elimu kwa vijana hawa mbalimbali. Hapa studioni ninaye Magdalena Ivo ambaye ni kijana anayejishughulisha na kilimo biashara. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, tutaungana pia na wengine kupitia mitandaoni pale mambo yatakapokuwa sawa ili kuweza kufahamu kwa kina. Lakini pengine tuanze kwa kufahamu tunapozungumzia kilimo biashara ni nini ambacho tunamaanisha?
Ukizungumzia kilimo biashara ni kwamba kilimo ni biashara, ndio maana imeunganisha imekuwa kilimo biashara. Hapo zamani tulikuwa tuna fikra kwamba na mtazamo kwamba kilimo inaishia ni kilimo, lakini ukisema ni biashara maanake inaunganisha mnyororo mzima wa thamani kuanzia shambani kwenye kupanda mbegu, input supplies, zile huduma za ugani, kwenye masoko, kwenye processing industries. Huo mnyororo mzima wa thamani ndio unaifanya sekta ya kilimo itwe kilimo biashara.
Na tukigusia Tanzania hasa kujikita katika masuala ya kilimo biashara, unaona tumeweza kiasi gani?
Kwa sasa naona mwamko ni mkubwa hasa kwa vijana wasomi, wanajiengage zaidi kwenye masuala ya kilimo ambacho tunaita kilimo biashara kwa sasa. Japo hapo awali kidogo mwamko ulikuwa ni mdogo, na kwa sababu ya uelewa ilikuwa inadhana kwamba kilimo ni kinafanywa na wazee tu, ni kitu ambacho labda hakifai, ni kitu ambacho hakina mvuto kwa vijana. Kwa hiyo sasa hivi naona kulingana na teknolojia na hizi zana bora za kisasa zilivyokuja zimeboresha, hata vijana nao naona wanavutika kuja kuingia kwenye masuala ya kilimo, kwa wanakipenda kilimo kutokana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia.
Mfano tumeshuhudia idadi kubwa ya vijana kupitia maombi ya programu hii ya Wizara ya Kilimo ikiwa ni kubwa, na takwimu ambazo alitoa Waziri wa Kilimo alisema Dar es Salaam ndio ilikuwa inaongoza kupitia maombi haya.
Yes.
Licha ya kuwa kiu ni kubwa kiasi hicho, unadhani uelewa upo wa kutosha wa namna ya kufanya hichi kilimo biashara?
Nafikiri uelewa sasa unaendelea kuwa wa kutosha kwa sababu ya mwitikio wa vijana wengi ku apply hayo maombi ya kujiunga na hiyo program ya BBT. Ukiona mwamko umekuwa mkubwa hivi, maana kwenye jamii ile dhana ya kilimo biashara imeanza kueleweka kwa vijana sasa zaidi kuliko ile hapo awali kwamba ilikuwa ni wazee tu wale waliostaafu. Kwa zana kama hizo sasa hivi zinaanza kubadilishwa taratibu taratibu kadri siku zinavyozidi kwenda na vile ambavyo vijana wengi wanakuwa wanakosa ajira. Kwa hiyo naona njia pekee ambayo inabakia ni kujiengage kwenye kilimo.
Na kwenye programu hiyo inatajwa kuwa utekelezaji wake ni kupitia kufanya mashamba ya pamoja ama block farming.
Yes.
Tunamaanisha nini tukisema hivyo?
Block farming ni project au ni mradi ambao unawakusanya vijana wengi kwa ajili ya tunaita kama incubation, kwa ajili ya wao kujifunza zaidi, kwa sababu tunajua kwamba asilimia kubwa ya nchi yetu ya Tanzania population yake ni vijana, na vijana wengi pia Hawana ajira. Kwa hiyo Wizara ya Kilimo ilikuja na mpango na mkakati wa kuwawezesha vijana waweze kupata ajira, na tukikumbuka kwamba au vijana ambao na wengine ni wasomi lakini hawawezi kujiajiri kwa sababu katika taifa letu pia hatuna zile self-employed skills, yani zile za kujiajiri wenyewe. Kijana anaweza akawa amemaliza sawa, amesoma, lakini hana capital, hana ile entrepreneurship skills za kuweza kujiajiri. Kwa hiyo block farming itasaidia kuwaweka vijana pamoja waweze kujifunza, waweze kupata yale maarifa, waweze kupata ujuzi, waweze kupata na hizo capitals wakiwa wanajifunza, wakiendelea kujifunza wanaweza kamasta, na wakitoka hapo wanaweza kwenda kuendesha project zao wenyewe vizuri zaidi. Kwa hiyo kutoka hapo wanakuwa washapata ujuzi na maarifa kuliko hapo awali ambapo walikuwa sawa wamesoma lakini hawana ujuzi, hawana maarifa wala hawana capital.
Na faida zake ni zipi?
Faida kubwa ya BBT itakuja kuongeza ajira kwa kupitia vijana ambao watajiunga na kufanya hayo mafunzo, manake naamini baada ya kumaliza mafunzo hayo wataweza kuajiri na vijana wengine pia kutokana na ule mnyororo mzima wa thamani. Pale watajifunza tu kulima, pale kutakuwa na watu wa masoko, kutakuwa na watu wa information, data information, kwa sababu tunavyozungumzia kilimo ni wigo mpana, hatuishi shambani peke yake. Kuna processing industries zitazaliwa pale, kuna mambo mengi, logistics zitazaliwa pale. Kwa hiyo vitu vyote vitatengeneza wigo mpana wa ajira kwa taifa letu. Kwa hiyo naona BBT imekuja wakati mwafaka, wakati taifa letu tukiwa tunahitaji.
Faida, namaanisha faida za kushiriki kwenye mashamba haya ya pamoja.
Ndio.
Kuna utofauti wowote na kuwa na mashamba ambayo sio ya pamoja?
Kwa vijana ni mara mia zaidi kuanzia kwenye hizi program. Hii program nafikiri itakuwa ni bora zaidi, hata atakapotoka hapa anaenda kushiriki kwenye project yake anakuwa amemaster vizuri zaidi, kwa ataepukana na zile hasara ambazo unnecessary. Kwa hiyo kupitia project hii itasaidia kuwa nature, kuwafundisha na watatoka hapo wameiva, wamepikwa, wamekuwa bora. Kwa hiyo wataweza kujisimamia wenyewe na kuwafundisha pia wengine. Kwa hiyo ni bora zaidi kwa sababu hawana yale maarifa ya kutosha. Kwa hiyo ni bora zaidi wakakaa pamoja wakajifunza, wakitoka hapo wanakuwa wako vizuri zaidi.
Unadhani ni nini ambacho kijana wa Kitanzania anahitaji ili aweze kuwa bora zaidi katika kufanya kilimo biashara?
Kwanza ni elimu. Elimu, lazima tuendelee kuelimisha vijana wetu kwa ajili ya kuweza kujifunza zaidi ya elimu ya kuanzia kwenye masoko, kuanzia kwanza kwenye kilimo, kwa sababu tunavyoongelea kilimo kama nilivyosema hapo awali kwamba ni kitu kipana zaidi, kuanzia kwenye kule shambani, kwenye mnyororo mzima wa thamani.
Na ni elimu ya namna gani pia?
Kwa hiyo lazima vijana wajue, watambue kwamba kuna fursa nyingi sana kwenye huo mnyororo wa thamani. Sasa hivi watu wengi hawajui kama kuna hizo fursa, kuna fursa za information kwenye masoko, kuna nini, yani kwenye kila mnyororo kuna fursa pale. Kwa hiyo lazima vijana tuelimishwe kwamba kuna hizo fursa. Tukishaelimishwa ndipo tuanze kuzikimbilia hizo fursa sasa.
Ni mikakati gani mingine unadhani pia inaweza ikawekwa ili kuinua kilimo biashara hapa nchini?
Mikakati mikubwa sasa hivi, kwa sasa ninavyoona, mwamko umekuwa mkubwa sana kwenye uzalishaji. Uzalishaji kwa sasa nimeona kwamba hauendani sana na ile linkage ya masoko na processing industries. Tukitaka kuongeza ajira kwenye taifa letu kwa kushiriki kwenye hii program ya kilimo au BBT, lazima tudili zaidi na processing industries. Kwa hiyo nafikiri serikali inafanya vizuri zaidi kuweka hayo mazingira. Kwa hiyo nafikiri huko mbeleni tutaifikia hiyo zaidi, lakini itiliwe mkazo zaidi pia kwenye upande wa masoko, iwe ni local markets na hayo masoko ya nje, lakini mkazo mwingine zaidi utiliwe kwenye kuprocess zile raw materials, ili wakiprocess hapa tutapata ajira hapa, kuliko kuwa tuna import vyakula wakati tuna ardhi nzuri, tuna uwezo wa kuproduce. Kwa hiyo production kwa sasa sidhani kama ina changamoto sana, lakini changamoto ambayo tumebaki nayo ni kwenye upande wa masoko na kwenye upande wa processing industries. Zikiongezeka hizo za kuchakata malighafi ya raw materials, malighafi yanayotoka shambani, nafikiri itasukuma zaidi ongezeko la ajira kwenye nchi yetu kupitia sekta ya kilimo.
Wewe ni kijana ambaye unajihusisha zaidi kwenye kilimo, hususan kwenye upande wa masoko. Unadhani ni changamoto gani ambazo vijana wanapitia ambao wanajihusisha na masuala ya kilimo?
Changamoto kubwa kwenye upande wa kilimo ni masoko. Kiukweli vijana wengi sana wanaingia shambani hawajui ni nani watamuuzia. Hata mimi niliona hiyo gap nikaamua pia nijiengage kwenye huo upande. Wanalima vizuri, wanazalisha vizuri, lakini pale inapokuja kwenye swala la masoko ndio inapokuwa shida na changamoto. Kwa hiyo unakuta sasa mpaka mtu anakuja anavuna, hajui nani atamuuzia. Kwa hiyo pale kwa hatua hiyo tayari anakuwa anaongeza ile tunaita post harvest loss, yani anaongeza tena uzalishaji wa kuharibika kwa bidhaa yake, wakati ingekuwa imeiva vizuri au imefikia wakati wake wa kukomaa vizuri na angepeleka sokoni, maana angepata faida zaidi. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo haswa inawasumbua vijana wengi sasa hivi. Kwa hiyo mtu anakuta anakata tamaa ya kuendelea kufanya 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 zaidi kwa sababu anaona kwamba kwake inakuwa inampa hasara. Kwa anaanza vizuri, lakini inapokuja swala la masoko ndo hapo vijana wengi wanafeli. Kwa at least serikali ikiweka mazingira mazuri ya upatikanaji wa masoko, hasa kwa wale ambao wanadili kwenye huo mnyororo wa thamani kwenye upande wa masoko kama sisi, wakiweza kutusaidia na kutusupport kwenye upande wa logistic, kwenye upande wa storage facilities, kwenye upande wa kuwa access na linkages za markets, either iwe ni masoko ya ndani, masoko ya nje, itasaidia sana.
Vipi kuhusiana na uzalishaji wa bidhaa zenye tija?
Tunajitahidi kwa upande wa kuzalisha bidhaa zenye tija na tunaendelea kujifunza zaidi. Hatujafikia, lakini watu wengi wanajitahidi kuzalisha. Kwenye upande wa uzalishaji kwa Tanzania hakuna shida sana, ila kwenye upande wa masoko, kwa upande wangu nimeona hivyo nilivyozunguka na nilivyokaa kwenye sekta ya kilimo kwenye upande wa masoko, hilo ndo nimeona changamoto kubwa zaidi.
Asante sana kwa haya ambayo umetujuza Magdalena Ivo, moja kati ya vijana ambao wanashiriki kuhusiana na biashara ama kilimo biashara. Tunaungana sasa na Junior Ndesajo, mtaalamu wa masuala pia ya kilimo biashara. Habari Junior, na karibu sana.
Asante sana.
Naam, pengine tuanze kwa kufahamu pia kwa upande wako, unaona kwa kiasi gani ushiriki wa vijana katika kilimo biashara?
Ndio. Labda niseme tu kwanza nianze kwa kuipongeza Wizara ya Kilimo kwa kuanzisha mkakati wao mzuri au mpango wao mzuri wa Build Better Tomorrow Youth Agribusiness Initiative, kuitengeneza kesho njema kwa ajili ya vijana katika sekta nzima ya kilimo. Na labda niseme tu kwamba serikali kwa kweli imeipa kipaumbele, naweza nikasema katika watu wote tulioko Tanzania, vijana ni sekta ya msingi sana. Kama inavyoonekana na takwimu mbalimbali zinavyoonyesha, asilimia 65 ya nguvu kazi ya taifa ni vijana, na tunavyoongea katika mataifa yote ya Afrika Mashariki na mataifa mengine, vijana kwa asilimia kubwa haswa Tanzania ndio wameongoza kwa kuwa wengi zaidi kuliko kada zingine, kuanzia wazee na wazee wa kati mpaka wazee wa mwisho. Kwa maana yake ni kwamba kupitia vijana tunaweza tukafanya mapinduzi makubwa kiuchumi, na haswa kwa kupitia sekta ya kilimo ambayo ni sekta ambayo kwa sasa kama inavyotamkwa kwa wengi inachangia asilimia takriban karibu 70, 65 mpaka 70 ya pato la taifa. Ni kati ya sekta ambayo iko kubwa, lakini pia kwenye pato la taifa tunachangia asilimia 29 na kuweza hata pia kwenye swala zima la mauzo ya kwenda nje ya nchi kule asilimia 30 ya pato. Sasa kwenye vijana kuna changamoto nyingi ambazo tunaziona, na ndio maana pia naona mkakati huo, mpango huu umeweza kuletwa kwa wakati sahihi. Vijana wengi wana changamoto kubwa ya kwanza, naweza nikasema wana hisia hasi kuhusu sekta ya kilimo, kwamba ni sekta ambayo hawawezi kufanikiwa kwa haraka, inakuchukua muda mrefu na labda imekaa kizee zaidi kuliko kwa ajili ya vijana. Na wakati katika nchi zingine ambazo tunazifahamu kama mfano Israel, nchi kama Marekani, asilimia kubwa ya kada ya watu ambao wanafanya kilimo ni vijana na wamefanya mapinduzi makubwa sana katika hilo eneo. Kwa hiyo moja ni mtazamo hasi kuhusu kilimo, lakini jambo jingine ni swala zima la mtaji, rasilimali fedha. Wengi wanakuwa wamemaliza vyuo, wamebakia na certificate, wazazi wao ni wakulima, hawawezi kupata mkopo.
Kwa hiyo inakuwa ni shida kidogo kuweza wao kuweza kupata hela ya kuanzia kuingia kwenye kilimo. Na tunaishukuru Wizara ya Kilimo kupitia mpango wake wa BBT wameweza kuwezesha vijana kupata block farms, lakini hata pia kuwasupport kwenye pembejeo ambazo zinaweza zikawasaidia katika kuzalisha. Kwa hiyo hii litasaidia sana kwa wale ambao walikuwa wanasema hatuna mitaji. Hapo naweza nikasema ni nafasi nzuri ya wao kuanza na mtaji wowote. Ukishapata ardhi, ukapata pembejeo na nani zingine, unaweza ukaanza. Lakini pia jambo jingine limekuwa ni swala zima la ujuzi kwenye ujasiriamali. Tanzania tunafundishwa ujasiriamali tukiwa tumechelewa sana. Tunapofika chuo ndo unawekewa somo la ujasiriamali. Kuna wengine ambao hata hawajawahi kupata somo la ujasiriamali. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba baada ya wao baada ya mwanafunzi anapoingia shule anasoma mpaka anakuja kumaliza chuo, hajui anaanzaje safari yake. Na hili tunaangalia kama nchi kama Rwanda sasa hivi imeanza kuweka kwenye mtaala wake somo la ujasiriamali tukiwa wakiwa wadogo, watu wanaanza kusoma. Ukienda nchi kama Israel na nchi zingine za China, watu wanaanza kujifunza, wanaanza kufanya vitu, kuanzisha biashara wakiwa wadogo kabisa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana anapokuja kuanzisha shirika lake kuweza kulitunza au kama ni kufanya biashara ya mazao kuweza kulisaidia kuweza kufikia sehemu fulani. Kwa hiyo hii pia naamini nimeona pia katika mpango wa BBT kuna mafunzo yatatolewa kwa ajili ya kuwaempower vijana mafunzo, lakini hata pia kwa ushauri wa kuwafuatilia wanapoanza mpaka watapofika. Kwa hiyo hii pia itasaidia katika kutatua tatizo zima la elimu ya ujasiriamali. Lakini pia tumeona changamoto nyingine ni swala zima la ardhi, ambayo kama ilivyopata kusema BBT wameweza kuainisha kwamba watatoa ardhi na wameshaanza kutoa block farm kule Dodoma na maeneo mengine ambayo yalikuwa yameshaainishwa, kitu ambacho ni kizuri na tunaona kinaelekea kitazaa matunda mema. Lakini pia kumekuwa kuna changamoto kubwa za vijana pia katika swala zima la wao wenyewe pia kuaminika na kuwa waaminifu, na ndio maana hata pia mikopo imekuwa ni changamoto kubwa sana. Na hii hapa nadhani sasa ni hulka na tabia zao wao wenyewe. Kwa hiyo nadhani pia ni rai kwangu kwamba vijana wengi wanabidi waweze kujiamini, yani waweze kuaminika, wawe waaminifu katika wanapopewa kitu chochote waweze kweli kukifanyia kazi na pasipokuwa na kona kona nyingi. Hizo pia zimewafanya hata wanapoenda kwenye benki wanaweza kukosa mikopo kwa sababu wanajua wakipewa kwa namna moja au nyingine wanaweza wakaweza kudefault katika kuweza kulipa. Lakini pia tunashukuru kwamba serikali imeweza kusaidia kwenye swala zima la kuweka sera wezeshi. Ukiangalia kwenye mpango wa BBT kuna eneo moja ambalo wanasema enable, kwa watatengeneza mazingira katika sera, kwa sababu pia sera zinasaidia katika kufungua fursa kwa vijana. Panapokuwa pana sera ngumu ambazo sio rafiki, basi vijana inakuwa ni ngumu sana kwa wao kuweza kupata fursa au kuweza kuzitumia fursa ipasavyo. Mfano sera mojawapo ni kama sera ya fedha kwenye mikopo. Sasa hivi tunaangalia Wizara ya Fedha, wanaangalia jinsi gani ambao wanafanya kazi na Wizara ya Kilimo katika kutoa mikopo ambayo itakuwa ni ya riba nafuu. Sekta ya kilimo ndio imefanikiwa kushusha riba mpaka 9% kupitia Benki ya Kilimo. Lakini bado 9% ni kubwa. Kuna mataifa ambayo mpaka sasa hivi yana 1% mpaka 2% kwa watu ambao wanaingia. Nakumbuka nchi ya Senegal iliwahi kuanzisha mfuko ambao watu wote mazao, vitu vyote vinavyosafirishwa haswa haswa mazao ya kilimo na vitu vingine vinavyoenda nje ya nchi na vile vinavyoingizwa, wanatenga kiasi kadhaa, wakafungua mfuko kabisa ambao katika kila tunachokiingiza ndani, samahani, tunachokiingiza ndani ya nchi wanaweka asilimia karibu 2 au 3. Hiyo inakuwa ni kwa ajili ya mfuko wa vijana. Na wakulu walichokifanya Senegal ni kwamba ile 2% ya vitu vyote tunavyoviagiza kutoka nje ya nchi ni hela nyingi sana. Kwa hiyo vijana wakienda wanakopa bure pasipokuwa na riba kabisa. Sema wanakuwa na usimamizi mzuri, wanawekewa malengo na kufuatiliwa kwa karibu. Na sasa hivi ukienda Senegal, katika nchi za West Africa zimeendelea sana, vijana wengi naweza nikasema ndio mabilionea kule. Kwa hiyo vivyo hivyo tunaweza tukatumia mfano huo huo hata sisi Tanzania kuangalia ni jinsi gani ambayo tutaweka mifuko ambayo haitakuwa na riba kabisa, ili vijana waweze kupata nafasi ya kuweza kupata mkopo. Na nafikiri kupitia nafasi hii wao wenyewe pia wataweza kujiajiri, lakini hata pia kuajiri wengine Ambao wanategemea wanaweza wakapitia njia hiyo hiyo ambao wafanya. Niwapongeze pia SUGECO, wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana wakichukua vijana kutoka chuo cha SUA wanapomaliza tu mafunzo wanawapeleka, wakishamaliza tu chuo wanawapeleka kwenda kufanya mafunzo ya vitendo Israel kwenye mashamba, kitu ambacho naweza nikasema ni kizuri sana. Wanapoenda kule kwenye mashamba wanaweza kujifunza kwa nadharia, kwa vitendo, jinsi ya kuweza kulima mpaka wanapokuja kuvuna, tena kwa kutumia teknolojia nzuri, kwa sababu Israel ni nchi ambayo inaongoza kwenye teknolojia bora zaidi ya nchi zingine zote duniani. Kwa hiyo wakishatoka kule wanakuwa wamepata, wanapewa pia, wanaweza kupewa pia, naweza nikasema kiasi kidogo cha kujikimu ambacho wanakitumia hicho kuja kuanzisha kama mtaji mbegu huku Tanzania. Kwa namna hii tunaamini vijana wengi katika sekta ya kilimo wataweza kupata ajira na kujiajiri, kwa sababu hata pia wengi ambao wanaenda kwenye vyuo, mitaala yetu pia naweza nikasema ni jambo moja ambalo pia linahitaji liboreshwe.
Ndio.
Unaweza kukuta mtu anaenda kusoma, kijana anaingia mwaka wa kwanza mpaka wa tatu kusoma kilimo, lakini haujawahi hata kushika, haujawahi kwenda shambani, haujawahi kuwa na bustani, unakuta unasoma tu darasani.
Jembe.
Sasa hiyo pia ina translate tunapofika huku mtaani, kila mtu anasema tutafute kazi za ofisini, na wakati kuna fursa kubwa kwenye mashamba, tuna ardhi kubwa. Kaka Malambo ataelezea zaidi kuhusu hili.
Naam.
Yeah.
Asante sana Junior kwa hayo ambayo umetujuza, na tutajadili zaidi na kurejea kwako pia kusikia kuhusiana na hili. Magdalena, kama ambavyo amegusia pia kuhusiana na sera, lakini amegusia pia kuhusiana na elimu ya darasani.
Nashukuru.
Miaka ya nyuma kulikuwa na elimu ambayo inatolewa kuhusiana na kilimo katika ngazi mbalimbali hizi za elimu, ukiachilia mbali ngazi ya chuo, lakini baadaye tumeona mtaala ilibadilika na mambo yakawa tofauti. Mtazamo wako pia katika maboresho ya sera, unadhani nini hasa cha ziada kinapaswa kuongezwa?
Kinachopaswa kuongezwa, nafikiri serikali ingejaribu kuangalia namna ya kurudisha ile, kufanya maboresho ya kurudisha mtaala wa kilimo kuanzia kwenye ngazi ile ya shule ya msingi, kwa sababu unavyomtrain mtoto ndivyo jinsi ambavyo anakuwa. Kwa na kutokana na tatizo la ajira kwa sasa kwa nchi zetu za Kiafrika, nafikiri ni vizuri zaidi tukaanza kuwafundisha vijana tokea wakiwa wadogo, ili huko juu wasipate pressure kwamba akimaliza chuo anakosa wapi pa kwenda. Na tumeambia kwamba sekta ya kilimo ni sekta pekee ambayo inaajiri watu wengi zaidi, lakini pato lake la taifa, mchango wake kwenye pato la taifa ni mdogo sana. Kwa sasa tunaongezaje, tunawezaje kurelate kati ya watu ambao wanajihusisha na kilimo pamoja na idadi ya watu pamoja na pato la taifa.
Idadi ya watu.
Kwa hiyo ni bora zaidi tukarudi kwenye ile misingi ya awali ambayo tuliacha kwa kuanza tokea wakiwa wadogo mpaka kuja huku. Ndio hapo sasa inapokuja siku hizi vijana wengi hawapendi kwa sababu wanaona kwamba hii kitu si cha kwetu.
Hakiwahusu.
Kiwahusu, kinahusu wazee. Na wazee kwa nini? Kwa sababu walipata misingi toka huko nyuma, na wangekuwa kwamba hawajapata na wao wangesema kwamba si cha kwetu, lakini wazee wanakuwa too late, tayari washachoka. Mtu amestaafu hawezi kuanza kukimbizana na kilimo cha kisasa sasa hivi.
Naam, Magdalena, asante sana kwa hilo. Tusikie pia mtazamo wa Lucas Malembo, miongoni mwa vijana ambao pia na mtaalam wa masuala ya kilimo, mmoja pia waandaaji ya programu hiyo ya BBT. Habari za hapo ulipo, bila shaka ni Nairobi. Karibu sana Lucas. Naam, Lucas, kama unatupata, bado sauti kwetu haijafika, bila shaka mambo yatakaa sawa, lakini tutapata pia kusikia zaidi kuhusiana na kile ambacho kinafanyika katika programu hii ya kilimo, hasa kuwaongezea uwezo vijana wa Kitanzania katika masuala ya kilimo biashara. Lucas? Naam, tutaungana naye Lucas pale ambapo mambo yatakuwa sawa. Lakini Junior, tukirejea kwako, lakini kabla ya kurejea kwako Magdalena, wakati pia mambo yanakaa sawa huko mitandaoni, umegusia kuhusiana na kurudisha kile ambacho awali ilikuwa inaonekana Watu ambao walikuwa wanasoma mitaala ile ya masuala ya kilimo ndio wanaonekana kuthamini zaidi na kukifanya kwa moyo mmoja. Na unadhani hii inaweza ikawa moja kati ya sababu ambayo inapelekea vijana kudhani kwamba kilimo hakiwahusu?
Nafikiri hii imekuwa sababu kubwa sana ya kupelekea kwamba vijana kutokuhisi kwamba kilimo hakiwahusu, kwa sababu wamekuwa unakulia mathalan mjini, hujai kushika jembe, hujai kumiliki hata bustani ya maua, hujui chochote. Kwa hiyo na tumeaminisha kwamba na mitazamo ya huko nyuma kwamba kilimo ni wanafanya watu ambao umekosa ajira, umekosa kazi, unafanya kilimo.
Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia vijana wanasema kile kilimo cha makaratasi ni kama watu wana nia pia bado ya kujikita huko, ijapokuwa mambo ya kwenye kilimo wanategemea yataenda labda haraka haraka au changamoto zitakuwa ni chache. Wewe kwako unaonaje hili?
Kwenye kila kama kilimo ni kama biashara zingine. Kwa vijana mimi nawasihi wasitegemee kwamba mambo yanakuwa ni rahisi hivyo. Kila kitu kinahitaji muda. Kuna muda wa kujifunza, kuna muda wa kujua hizo changamoto ili kuweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo so kitu nafikiri ni hiyo imekuwa sababu mojawapo pia vijana kuweza kukimbia, kwa sababu vijana wengi tunapenda vitu vya haraka haraka, tunapenda mafanikio ya haraka, lakini kwenye sekta ya kilimo kidogo lazima ujue kusubiri, uwe mvumilivu, ukiwa unajifunza, ukiwa unaenda taratibu, ukiwa unajua jinsi ya kuescape zile hasara zingine ambazo zinaweza kuepukika. Lakini tunajifunza kwa kukosea. Kwa hiyo unapokosea mara ya kwanza ndipo ambapo unaweza kurekebisha wakati unafanya tena wakati mwingine. Kwa hiyo nafikiri kidogo hii ina discourage vijana, anaweza kaingia mara moja akipata hasara akajaribu, akipata hasara anapotea, anasema hii kitu haifai.
Haiwezekani.
Haiwezekani, haifanyi kazi.
Sawa Magdalena, tujaribu tena kumpata Lucas. Karibu. Bila shaka sasa mambo yako sawa. Naam, Lucas, naona sauti bado hatuipati vizuri.
Naam.
Ndio, hapo tunakupata sawa.
Habari ya asubuhi.
Karibu. Salama kabisa, habari za hapo ulipo?
Salama, Mungu ni mwema. Sijui nyinyi habari za hapo mlipo.
Hapa ni kwema kabisa. Pengine tuanze kwa mtazamo wako na ushiriki wa vijana katika programu hii ya BBT, unauonaje?
Kwanza kwa nyakati tulizonazo hii miaka ya hivi karibuni, ushiriki wa vijana kwenye sekta ya kilimo nchini Tanzania umekuwa ni mkubwa, na tunaposema ushiriki wa vijana kwenye sekta ya kilimo hatumaanishi mashambani tu. Ushiriki wa vijana kwenye sekta ya kilimo kwa maana ya mnyororo wa thamani. Vijana sasa hivi wanashiriki kwenye kilimo barabara ukilinganisha na miaka ya nyuma, na sasa hivi ni tofauti, japo bado tunaona safari ni ndefu. Tuna kazi kubwa ya kuhamasisha vijana zaidi waendelee kukiona kilimo kama ni ajira, wakione kilimo kama ni biashara, wakione kilimo kama ni kazi. Kwa historia kwa nchi yetu Tanzania, vijana wengi wamekuwa wakikiona kilimo kama sio sehemu ya kujiajiri, kama kilimo sio sehemu ya kutengeneza pesa katika maisha yao. Lakini nachofurahi sasa hivi naona mwingiliano wa vijana wengi kwenye sekta ya kilimo kwa maana ya mnyororo wa thamani. Hata mimi kwa sababu ni shughuli yangu ya kila siku, naona nia ya vijana kila mara wanapotafuta kwa ajili ya kujua mawili matatu namna gani wanaweza wakaingia kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo mwitikio sasa hivi kwa kweli ni mkubwa, zaidi tu inatakiwa tuendelee kutoa elimu, tuendelee kuwa na makongamano ya kuwaonyesha vijana kilimo ni ajira, kilimo ni biashara, kilimo ni uwekezaji, kilimo ni ustaarabu, na kilimo ndio kazi ya kwanza binadamu aliyopewa na Mungu.
Naam, na unaona ni kwa namna gani mafunzo haya ya kilimo yatakuwa na tija kiasi gani kwa vijana ambao watapata fursa hiyo?
Kwanza nichukue nafasi hii kushukuru Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe. Mimi ni miongoni mwa vijana wachache waliopata fursa Ya kwanza kabisa ya kuandaa mkakati wa BBT. Sisi ndio na wenzangu tumeshiriki kuandika andiko hili na tuliangalia ni vipi vikwazo ambavyo vinawafanya vijana wasiingie kwenye kilimo. Tukaviainisha, tukatumia maarifa yetu, tukatumia taarifa tulizonazo, lakini tukawasiliana pia na vijana wenyewe, na hiki ambacho kwa kweli tumekiandika kimetoka kwa asilimia kubwa kwa vijana wenyewe. Sasa mimi ninaamini kwa sababu tulioshiriki kutengeneza mkakati huu kwa zaidi ya 90% ni watu tuliotoka sekta binafsi, maana yake tumepeleka yale ambayo tuliamini ni changamoto. Sasa vijana watanufaikaje? Kunufaika ni kukubwa zaidi, itategemea sasa na vijana waliopata fursa hiyo ya kuanza kupata mafunzo, hawa zaidi ya vijana 800. Manufaa yapo. Sitapenda sana kurudia wenzangu walipopita kwenye zile changamoto zilizokuwa zinawafanya vijana wasishiriki kwenye shughuli za kilimo, lakini yale yote ya msingi ambayo yamewafanya ama vilikuwa ni vikwazo vya vijana kuwafanya wasiingie kwenye kilimo, sasa yanatatuliwa na serikali kupitia Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kutoka sekta binafsi. Kwa hiyo fursa ni kubwa sana ukilinganisha, pengine sitaki kusema mapema sana kutakuwa na changamoto, lakini mimi naona fursa itakuwa ni kubwa. Labda tu sasa kwa historia miradi ya namna hii mingi imekuwa kwanza si mradi mgeni kwa historia, pengine ni namna ambavyo umekuja sasa. Jambo la msingi hapa tumeutungia sheria kwamba hata akija waziri mwingine unaweza kuendelea. Hiyo ndio nayoiona changamoto kubwa. Ukiangalia programu nyingi zilizoanzishwa nchini Tanzania zilibadilika ama zilikufa kutokana na mfumo wa utawala uliobadilika, na hii ndio changamoto kubwa. Ukiuliza leo Kilimo Kwanza iliishia wapi, matokeo yake yalikuwa ni nini, bado utakoswa majibu ya moja kwa moja. Sasa hii ndio hatari inayoiona kwamba ni nia njema ya waziri, lakini tumetengeneza sheria, kanuni na miongozo wa kuulinda mradi, kwa sababu matarajio ya mradi kutengeneza ajira milioni 3. Leo tumeanza na watu 800. Ni safari ndefu, sio safari ya kesho. Hawa wanaenda kukaa miezi 4 ndio waende kwenye hizo bloko. Unaongelea matokeo yake tunaweza tukaanza kuyaona kidogo, si chini ya mwaka mmoja, na matarajio ni kutengeneza ajira milioni 3. Ikitokea utawala umebadilika, ikitokea waziri amebadilishwa, waziri atakayekuja ataendeleza haya tunayosema. Kwa hiyo hili ndio shida ninaloliona. Nyuma huko tulikuwa na uchumi wa viwanda, bila shaka wote sasa hivi hatusikii ukihubiriwa kama ilivyokuwa huko nyuma. Sasa ndio haya mambo ambayo nasema changamoto unayoiona kwenye program zetu hizi tunazozianzisha nyingi zinashindwa kuwa na mwendelezo, na ni kwa sababu hatuzitungii sheria, pengine kanuni na miongozo kwamba yoyote atakaye kuja kwenye hii wizara, yoyote atakaye kuja kuwa mtawala kwenye hii nchi, hili jambo linapaswa liendelee kwa hatua zilizowekwa. Hiyo ndio changamoto unayoiona, lakini maudhui na mpango mzima wa programu hii kwa kweli utakuwa na tija, si tu kwa vijana, lakini kwenye uchumi wetu kupitia sekta ya kilimo. Naam.
Naam, shukran sana kwa hayo ambayo umetufahamisha Lucas Junior. Tukirejea kwako wakati pia tunamalizia, unaona kilimo hasa katika ushiriki huu wa vijana katika miaka ya mbeleni, ni wapi unakiona kilimo kufikia?
Labda niseme ndugu mtangazaji, ukweli tunaona kilimo kitabadilika sana kama malengo ya Wizara ya Kilimo kwamba tuweze kufikia sehemu ambayo kitakuwa kilimo chetu kitakuwa kwa 10% mnapo 2030. Kwa kasi hii ya kuweka vijana kwenye kuwaingiza na kuwahusisha vijana kwenye kilimo, kuna asilimia kubwa sana tukaweza kufikia. Sasa hivi vijana walioko Tanzania ni takriban milioni 16. Duniani vijana wako milioni 460. Lakini wanasema takriban 2050 inakadiriwa vijana watafika milioni 840. Maana yake ni kwamba vijana tunazidi kuongezeka na hawa wote wanakuja kutafuta ajira. Kati ya vijana wote hao 460 walioko duniani, ni mmoja tu ya tatu ambao wanapata ajira wakitoka kwenye soko la ajira. Kwa hiyo fursa ambayo tunaiona na kwamba katika Tanzania tuna ardhi kubwa takriban karibu hekta milioni 44, ambazo mpaka sasa tunazozitumia ni takriban karibu milioni 29, na bado kuna nafasi kubwa sana ya vijana kuwepo. Kwa hiyo ninaamini vijana kuhusishwa kwenye sekta kutaweza kuchangia kwa asilimia kubwa ukuaji kuweza kwenda kwa haraka, lakini hata pia kupunguza swala zima la upatikanaji wa ajira, watu kuweza kujiajiri. Mpango wa BBT umeelezea kwamba vijana inabidi waweze kutengeneza viwanda takriban karibu 12,000, na hii ndo njia tumefikia sehemu ambayo inabidi tuache kupeleka mazao ghafi, kwa sababu tunaenda kutengeneza ajira zingine kwa watu, tuanzishe viwanda vyetu ndani. Na pia rai yangu kwa wizara, tufikirie pia kuanzisha viwanda kule vijijini au kule naweza nikasema ambapo vijana pia wako wengi sana. Wengine wanakuja mjini, lakini wengi wanakuja pia vijijini, na nafasi za huku mjini zimejaa sana. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa sana kule vijijini ambapo wanaweza wakafungua viwanda vidogo wakaweza kujiajiri na kuajiri watu wengine. Lakini pia ili vijana hawa kuweza kufikia na tuweze kufikia pia ukuaji wa asilimia 10, itabidi tuweze kuboresha masoko yetu na teknolojia zetu. Masoko lazima tuangalie sio tu masoko ya ndani, ya kikanda, lakini hata pia ya kimataifa, lakini hata pia teknolojia. Nchi kama Israel sasa hivi inaongoza kwa jiografia ni ndogo sana, labda kama Rwanda ambayo ni kama mkoa wa Arusha tu, lakini duniani nzima ndio inaongoza kwa kuuza mazao mbalimbali, moja ikiwa mazao haya ya matunda, lakini hata pia na mboga mboga ikifuatiwa na Netherlands, lakini hata pia nchi zingine ambazo ziko nje. Sasa unaweza kuona jinsi gani ambavyo sisi Tanzania tuna ardhi kubwa sana, karibia Afrika Mashariki yote tunayoiona ardhi inaweza ikaja ikaenea hapa Tanzania, lakini bado kwenye uchangiaji wetu kwenye soko la nje ni mdogo sana, sio tu kwenye swala zima la mazao ya nafaka, mazao ya mboga mboga na matunda, hata mazao pia ya kibiashara. Asilimia ambayo tunachangia haiwezi kuzidi asilimia 3 katika dunia nzima. Kwa hiyo nadhani ardhi tukiweza kutumia teknolojia vyema katika nani, sasa hivi tunaona kuna teknolojia za drone ambazo unaweza ukaangalia ukajua hali ya udongo wako ulivyo. Tumeona hata pia Wizara ya Kilimo imefanya kazi nzuri kwenye kutoa hizi tunaita soil texture, nani zile vipimia udongo na hata pia rutuba. Vile vinasaidia kuhakikisha kwamba sisi tunajua kwamba ni wapi ambapo tunaweza tukapanda. Kwa hiyo tukitumia teknolojia vizuri, ukuaji wetu utaenda kwa haraka, lakini hata pia vijana wengi sasa hivi wako kwenye smartphone na wanapenda sana teknolojia. Hiyo ndio njia rahisi ya kuwavutia pia kuingia kwenye kilimo. Kule nitamalizia kwa kusema kule Marekani, mkulima ambaye anaingia kwenye kilimo ni mkulima ambaye anatoka kwenye gari, amepanda gari ambalo lina AC, anaenda shambani, anaingia kwenye trekta ambayo ina AC, analima, akimaliza kulima, hata wakati wa kuvuna anavuna na combine harvester ambayo ina AC ndani, na akitoka kule anarudi na gari ambalo lina AC. Hicho ndio kilimo ambacho tungetaka vijana wa Tanzania waweze kukifikia.
Na asante sana Junior kwa hayo yote yakiwa yanawezekana.
Nashukuru.
Kwako Magdalena, wakati tunahitimisha, unakiona wapi kilimo katika siku za usoni?
Kwanza nipende kuipongeza serikali pamoja na Wizara ya Kilimo kwa kuleta mpango kazi wa mageuzi ya kilimo kwa nchi yetu ya Tanzania. Naona mageuzi makubwa sana kwenye sekta ya kilimo, hususani kwa uongozi uliopo sasa wa Wizara ya Kilimo. Naiona mbali sekta ya kilimo. Kwa rai yangu ni kwa serikali kujaribu kuweka mazingira wezeshi ambayo yatasaidia vijana wavutiwe na kilimo zaidi, kwa sababu sisi vijana ndio tuko wengi zaidi. Kwa nafikiri tukivutiwa zaidi na kilimo itasaidia sana kutatua changamoto ya ajira kwenye nchi yetu.
Asante sana Magdalena. Lucas, tukimalizia kwako, ni upi ama ni yapi maono yako hasa katika kilimo kwa ujumla? Lucas? Naam, karibu. Naona sauti bado haijafika.
Naam, naona kumekuwa na changamoto ya kupata na pengine tu tukushukuru sana kwa kuungana nasi pia asubuhi ya leo. Asante sana Junior, tunakushukuru sana kwa muda wako, na Lucas tumeshindwa kuungana naye hapa mwishoni, lakini tunakushukuru sana pia kwa kutenga muda kuungana nasi asubuhi ya leo, na tunawatakia nyote pia majukumu mema. Asante pia Magdalena.
Asante.
Na kwako pia kwa kuendelea kutufuatilia hapa katika Morning Trumpet. Tupate mapumziko, tutarejea kuendelea.